Jicho la Rohoni.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwana wako huyu. Ninaomba neema yako inayotunza, inayookoa, ukaiachilie saa hii. Unasema ulituma neno lako kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Unapoliachilia neno lako siku ya leo, Baba, likaponye, likafungue, likabariki wana wako, akayajua mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Ninataka nikufundishe habari njema siku ya leo kwa habari ya nguvu ya kuombea watu wengine. Na kama unaandika kichwa cha somo siku ya leo, andika nguvu ya kuwaombea watu wengine. Tumekuwa na watu wengi ambao wanashindwa kuombea watu wengine, na hata akiombea wengine atawaombea mabaya, ya kwamba kuliko angeweza kumwombea mtu akafanikiwa, anasema siwezi kumwombea fulani akafanikiwa wakati mimi bado. Na hata wengine wanapiga vita marafiki zao, majirani zao, ndugu zao kabisa. Wengine ni watu wa kuzaliwa tumbo moja, lakini wanapiga vita mwingine akisema akifanikiwa yule atanicheka, akifanikiwa yule nitapata aibu. Ndipo wanashindwa kuitambua nguvu iliyopo katika kuwaombea watu wengine. Leo nataka nikufundishe nguvu ya kuwaombea watu wengine. Unapowaombea watu wengine mema, mema yanazidi kumiminika kwako. Unapoendelea kuwaombea wengine baraka, baraka zinamiminika kwako. Unapowaombea wengine kufanikiwa, kufanikiwa kunakuwa juu yako. Nguvu ya kuwaombea watu wengine. Hebu tusome neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 42, Ayubu 42 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Hapa neno la Mungu linatuambia Ayubu aliwaombea rafiki zake. Anasema kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Wakati gani ambapo Ayubu aligeuziwa uteka wake? Wakati gani ambapo historia ya Ayubu ilibadilika kutoka kwa historia mbaya ya maumivu, matatizo, mapito kuwa historia njema, kuwa jambo la baraka? Ni wakati gani? Anasema kwenye Ayubu 42:10 ya kwamba kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo Ayubu alipowaombea rafiki zake mema. Hapo Ayubu alipowaombea rafiki zake, anasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu, naye Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Wacha nikwambia bara kushangaza jioni ya leo. Wako watu wanakopita kwenye majanga mbalimbali, wanapopita kwenye matatizo mbalimbali, wanapokutana changamoto mbalimbali, wanapokutana majanga mbalimbali, yamkini maisha yao yamekuwa ya kugeuzwa geuzwa, hawapati pumziko, wamekuwa watu wa kulia, wana mazingira ambao wanasihi, wanapiga goti kwamba watoke mazingira hayo. Anasema nina vifungo, nina majanga, nina matatizo, ninapita kwenye situation ngumu. Anashindwa kujua na kutambua kwamba kuna nguvu katika kuwaombea watu wengine. Ninataka nikupe siri mchana wa leo. Nataka nikupe siri siku hii ya leo ya kwamba Ayubu aliwaombea wengine, ndipo Mungu akageuza hali ya Ayubu aliyokuwa nayo. Tunaposoma kitabu cha Ayubu vizuri, ile sura ya kwanza, utaona Ayubu alikutana na matatizo mbalimbali, alikutana na mapigo mbalimbali, alipigwa katika afya yake, alipigwa katika uchumi wake, ng'ombe aliyokuwa nao, mbuzi aliyokuwa nao, mifugo yote aliyokuwa nayo, nyumba alizokuwa nazo, hata marafiki aliyokuwa nao walimtenga. Zaidi sana katika hayo yote alipotokea, ikafika hatua hata mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, kufuru ufe, kufuru ufe Ayubu, hauna maana tena, hatuoni ya kwamba unastahili kuishi tena, ungeondoka ili tuweze kuwa huru, ili tuweze kuwa na amani, ili tuweze kuwa salama. Lakini Ayubu katika hayo yote alijiombea sana, hata marafiki aliyokuwa nao wakati mwingine wakamdhihaki. Unaposoma vizuri unaona marafiki zake Ayubu akina Elifazi Mtemani wakamwona Ayubu kwamba sasa ni kama amechanganyikiwa, ni kama aliyemkosea Mungu sana. Lakini katika hayo yote Ayubu akasimama vema. Hapa neno la Mungu linanifundisha kitu fulani katika Ayubu 42:10 ya kwamba katika maombi mbalimbali ambayo Ayubu alikuwa nayo bado hakuweza kupenya, lakini nguvu ya kuwaombea wengine ikamfanya Ayubu kuweza kupenya. Anasema kwenye Ayubu 42:10 ya kwamba ndipo Bwana akageuza uteka wa Ayubu Hapo alipowaombea rafiki zake. Sikia nikwambie, anasema Mungu akampa mara mbili ya yale aliyokuwa nayo mwanzo. Inawezekana alikuwa na watoto wa kawaida tu, akapewa watoto wazuri sana. Inawezekana alikuwa na mifugo michache, akapewa mara nyingi zaidi. Inawezekana alikuwa na amani kidogo, akapewa zaidi. Inawezekana furaha yake ilikuwa ya kikomo, alipewa zaidi. Inawezekana alikuwa na afya ya kupanda na kushuka, magonjwa ya kutawala na hapa na pale, akapewa afya njema zaidi. Wacha nikwambie, ilifika Ayubu alikuwa akijikuna kwa kigae, anajikuna kwa kigae, analala katika majivu. Ni kwa sababu vidonda aliyokuwa nayo, mapunye aliyokuwa nayo, majipu aliyokuwa nayo, alitamani aweze kukauka, hayakukauka. Ugonjwa alimtesa. Lakini katika kuwaombea wengine, sikia, haimaanishi kwamba Ayubu alikuwa ameshapona. No, katika hali ile ya majanga, ya matatizo, ya mapito, alijua nguvu ya kuwaombea wengine. Akamwambia, Baba, hawa wengine wanahitaji mema kama vile ninahitaji. Wengine pia wanahitaji baraka kama vile ninahitaji. Wengine wanahitaji kufanikiwa kama vile ninahitaji. Wengine wanahitaji kuona wokovu wako kama vile ninahitaji. Lakini ninawaombea hawa waweze kupita mahali. Bwana akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Uko wewe ambaye wakati mwingine unashindwa kuwaombea wengine. Umewahi kuona watu ambao wakikutana hata kwenye vikao vya familia, anampiga mwingine vita, chuki zimejaa. Wakikutana kwenye vikao vya ukoo, anatamani mwingine angeweza kuporomoka. Ni kwa sababu tu fulani amepewa nafasi kubwa zaidi, amepewa thamani fulani kwa sababu amefanikiwa. Ndipo anarudi mjini, ndipo anaenda kwa waganga kienyeji ili aweze kumchawia na kumfanyia ushirikina aweze kurudi nyuma. Anafika hatua wakati mwingine anamfanyia fitina, majungu mbalimbali, ili ya kuhakikisha kwamba anakuwa kwa kumkwamisha, anafanya hivyo kumkwamisha. Lakini neno la Mungu linanishangaza siku ya leo. Ayubu hakupanga kuwakwamisha wengine. Ayubu hakuwaombea wengine mabaya. Ayubu hakuwaendea kwa waganga kienyeji. Ayubu hakutafuta ushirikina wa kuwarudisha wengine. Ayubu hakuwapiga vita wengine. Alipojua ya kwamba ninapita kwenye matatizo ndio, lakini hawa wanahitaji kuona thamani ya Mungu kwenye maisha yao, akawaombea mbele za Mungu ili waweze kuvuka kwenye situation walizo nazo. Nataka nikuhakikishia kwamba hapo ndipo wakati ambapo Ayubu aliweza kumwona Mungu akiyapigania maisha yake. Nataka niseme nawe habari njema, mwana Mungu. Inawezekana pale ulipo una shida ya mtoto, unasema nahitaji watoto, sina familia, ndoa yangu ina matatizo, ndoa yangu ina majanga. Unasema uchumi wangu umepigwa, unasema ninaona vifungo, ninaona shida fulani. Jua nguvu ya kuombea watu wengine. Si kila mlango upo katika wewe mwenyewe. Si kila mlango wa kutoka kwako, wa kufanikiwa kwako upo kwako mwenyewe. Wakati mwingine mlango wa kupenya hapo ulipo ni katika kuwaombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi leo, akiona fulani amefanikiwa, anatamani angeporomoka. Yuko mtu unaangalia video hii, unaomba Mungu akupatie mtoto, lakini jirani alikupatia mtoto wake uweze kukaa naye kwa masaa machache, akikwambia ninaomba mwangalie mtoto wangu huyu, akakupatia na fedha ya matumizi, mwangalie mwanangu huyu, kisha akaondoka. Lakini nasema mimi sina mtoto, halafu ninaomba mtoto huyu, ameniachia mtoto. Unaanza kumtesa mtoto yule, hata chakula haumpi mtoto yule, anakutana na mazingira magumu, si kwa sababu unashindwa kufanyia mambo mazuri, no, bali ni kwa sababu unaona chuki kwamba wewe huna. Nikwambie mwana wa Mungu, kupokea mtoto wako ni jambo zito sana katika mazingira hayo. Anza kuwaombea wengine kufanikiwa, anza kuwaombea wengine yaliyo mema, anza kuwaombea wengine yale walio nayo. Mungu azidi kuwawekea ulinzi, azidi kuwapa nguvu ya kushinda zaidi, azidi kuwapa nguvu ya kuendelea zaidi. Hakika ninataka nikuhakikishie utamwona Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 7. In the book of Jeremiah chapter 29 verse 7 anasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Anasema kautakieni amani mji huo, anasema mkauombee kwa Bwana, maana kupitia amani yake mji huo, si wa kwenu, no, si wa kwenu. Anasema kupitia amani yake mji huo ninyi mtakuwa na amani. Angalia, Hapa si kwamba wao wana amani nyingi sana. Anasema nimewafanya mchukuliwe mateka katika mji ule. Mna mazingira magumu, mna mapito, mna maumivu, mna vilio, mna msongo wa mawazo wakati fulani unashindwa kulala. Anasema lakini jua ya kwamba si wakati wa ninyi kujiombea, mkajiombea mkajiombea sana, mnaona bado haiende, haitokei. Umejiombea haitokei, kila unavyojaribu kusii na kupiga goti haitokei. Anasema ni majira ambayo badilisha mtazamo wako. Anasema kautakieni amani mji ule. Huwa kwenu hauna amani ndio, na ule hauna amani ndio, lakini sasa ni majira ya kuutakia amani mji ule mwingine. Anasema kautakieni amani mji ule. Anasema mkauombee kwa Bwana, maana kupitia amani yake mji huo ninyi mnaenda kupata amani. Wacha nikushangaze, hawa wako kwenye majanga, hawana amani, kuna vilio. Ni kama mtu ambaye ndoa yake kila siku ni ugomvi, vita, hakuna kupumzika, hakuna kulala. Mtu akirudi nyumbani anafikiria nirudi kwa mguu gani, wa kulia ama kushoto? Leo ninarudi ninafanya niende na lipi, niingie na jambo gani hapo, nitumie tekniki gani ili nipunguze malumbano, nipunguze kesi, nipunguze magombano. Anafikiria, anapata maumivu, anasema ndoa hii imekuwa chungu, ni bora nirudi nyumbani. Lakini wakati huo huo anakuja mtu anamwambia, rafiki, ndoa yangu ina shida, ina matatizo, majanga yasiyoisha, kesi zisizoisha. Anamwambia mambo yamekuwa mazito, shemeji yako haeleweki, mume wangu haeleweki, mke wangu haeleweki. Anasema mambo tulio nayo hayajulikani itakuwaje. Anamuomba ushauri, halafu akiangalia anasema mbona na mimi ninalo kama hili. Ni wakati wa kumwombea kwa uaminifu. Haleluya! Ni wakati wa kumwombea kwa uaminifu. Anasema kautakeni amani mji ule. Inawezekana anapoondoka kuna maneno nasema, mimi mwenyewe nina matatizo kama yako, nikuombee ili iweje? Sikia, ni wakati wa kumwombea. Inawezekana huo ndio mlango wako wa amani. Kautakie amani mji ule ambao nimekufanya uchukuliwe mateka. Anasema ukauombee kwa Bwana, maana kupitia amani ya mji ule wewe utapata amani kwa jina la Yesu. Oh, let me tell you one thing my dear friend. Inawezekana kuna wakati unawaombea wengine mabaya na wewe unakutana yale yale. Unaombea wengine wanasema wale wanafanikiwaga tuacha waporomoko, ni afadhali amefilisika, ni afadhali amepata matatizo, ni afadhali amefungiwa ofisi na TRA, ni afadhali amekutana majanga aliyokutana nayo. Sikia, si afadhali, maana inawezekana unapita kwenye mazingira magumu hayo. Kwa nini limepita machoni pako ukaliona? Inawezekana lilipita kwako ili kuwa funzo kwamba wako wanaolia matatizo kama yako. Waombee yaliyo mema, watakie yaliyo mema, piga goti kwa ajili yao. Umeomba mara nyingi kwa ajili yako, anza kuwaombea wengine wafanikiwe, wavuke. Sema mtu fulani ameniambia kwamba kila mimba anayoshika inatoka, halafu wewe hujawahi kushika mimba kabisa. Unasema ni afadhali yeye kwanza, hata mimba inashika na kutoka, mimi sijawahi kushika kabisa, nawezaje kumwombea? Basi sikia, ni wakati wa kumwombea, maana katika maombi yale aya karamaseketa, katika maombi yale ya kumwombea yule mwingine ndipo mpenyo wako ulipo kwa jina la Yesu. Anasema kautakia amani mji ule, ukauombee kwa Bwana. Unapoombea mji ule amani, anasema kupitia amani ya mji ule wewe unapata amani. Anasema kupitia amani yake mji ule, anasema ninyi ndipo mtapata amani. Maana yake ni nini? Mnapita kwenye situation moja, kama ni majanga ni aina moja, kama ni vilio, wakati wanalia hivi, huyu analia huku, wakati analia vile, yule analia vile, kila mtu analia kivyake. Lakini Bwana wa majeshi anasema nini? Kujiombea umejiombea sana, kujitolea sadaka umejitolea sana. Ni wakati ambao sasa unaweza kuwaombea wengine. Ni wakati ambao sasa unaweza kutoa sadaka kwa watu wengine, ukasema nimetoa sadaka niweze kutoka kwenye vifungo hivi. Yamkini kuna fulani aliwahi kuniambia naye ana kifungo kama hiki, wacha nitoe sadaka kwa ajili yake ili avuke, wacha nitoe muda wangu niombe kwa ajili yake yeye avuke. Halafu ni kama vile umejisahau, lakini kumbe katika kuwaombea wale wengine si kwamba umejisahau, ndio ambao umefungua mlango mwingine wawe kufunguliwa zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wako watu ambao wakati mwingine ameona kaka yake amefanikiwa, anaanza kumpiga vita. Ameona mdogo wake amefanikiwa, anaanza kumpiga vita. Anatamani angeshuka tu, angeporomoka. Lakini wakati huo likitokea tatizo nyumbani, ni msiba, ni sherehe, tunahitaji michango, Yule yule ambaye anampiga vita ndiye anaweza kuwavusha kwenye mazingira hayo. Sikia rafiki, nikwambie, wakati huo ungekuwa ni mtu ungeenda kukopa kwanza uje umalize tatizo hilo, lakini mtu wa karibu ama rafiki ama yule ambaye ulimpiga vita ndio huyo amemaliza tatizo hilo. Jifunze kuwaombea wengine, jifunze kuwaombea wengine. Katakie amani katika familia ile, amani ya familia yako ipo. Katakie watoto wale wa wengine waweze kusoma wakafaulu wakaajiriwa, maana kupitia hilo watoto wako watakukumbuka. Inawezekana unasema watoto wangu niliona hawanikumbuki hata katika matunzo, lakini kumbe fulani watoto wake walifaulu tu, ukatamani wangefeli, ukaanza kuwaombea wafeli. Kariba sakata. Hapo ndio wakati wa kuanza kuomba rehema na kutubu, uanze kuwaombea wengine mafanikio, mafanikio yako kwa jina la Yesu. Unaposoma kitabu cha waraka wa Yakobo ile sura ya 5 ule mstari wa 16, James chapter 5 verse 16, neno la Mungu linasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, na kuombeana mpate kuponywa. Sikia, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa nini nasema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi? Yaani huyu amwombee huyu habari ya rehema, toba, msamaha. Huyu amwombee huyu kusamehewa. Sio muda wa kusema kwamba huyu ametenda dhambi, wacha afe na dhambi zake. Si wakati wa kuona huyu ni mlevi, amekuwa ni mlevi wa kupindukia, hata anakutwa majaralani, anasema wa kumpiga picha na kuona kwamba kumtuma na kumwaibisha. No, ni muda wa kusimama na kumwombea rehema, toba, msamaha, aweze kusamehewa, aweze kusafishwa, historia yake mbaya ibadilike. Ni mtu anaonekana ni mzinzi, anasema watoto wa fulani wazinzi, hawasikii kweli kweli. Sio wakati wa kumcheka, sio wakati wa kusema mtoto wa fulani ni changudoa, malaya, hafai. Sio wakati wa kusema hayo, sio wakati wa kuona kuyachukua hayo kama story mjini. No, anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Wakati ninapoona mwingine ametenda dhambi, ameanguka mahali, si wakati wa kuanza kumcheka. Sema alikuwa ni mtumishi mkubwa, leo hii amedrop, ameshuka, sasa hivi amefanya mambo haya. No, si wakati wa kucheka. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Anasema mpate kuombeana. Aha, kuombeana huku anasema kuna matokeo. Anasema mpate kuponywa. Angalia, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Okay, kule kuombeana kuna kuponywa. Haleluya. Kule kuungamaniana dhambi, kumwombea huyu rehema, kumpatanisha na Mungu, iwe ni kwa kujua yeye anajua ama hajui, unapiga goti kwa ajili yake. Sio unaenda mlimani kujiombea tu. No, wakati mwingine nenda ombea wengine yaliyo mema, ombea wengine watoke kwenye hali ya vifungo vya dhambi na majaribu mbalimbali, ombea wengine. Haleluya. Wakati unapofanya hivi, anasema hapo kuna njia ya kuponywa. Angalia, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Oh, haleluya. Kumbe katika kuombeana, kumbe katika kumwombea mwingine kuna uponyaji wako, kuna kufunguliwa kwako, kuna neema yako, kuna fadhili za Mungu juu ya maisha yako, kuna mpenyo wako. Anasema natafuta mpenyo, nimetafuta kazi sana sijapata. Sikiliza, leo hii ni vigumu sana kumkuta mtu ambaye ameenda kuomba kazi mahali akakosa, akaambiwa kwamba kuna nafasi ya kazi fulani ambayo yeye hajasomea kazi hiyo, kwenda kumwambia mwingine ambaye anajua kwamba yeye ana sifa ya kuchukua ile nafasi, kumwambia lo, kuna nafasi pale, nenda kachukue, nenda pale ukajaribu, unaweza ukapata. Na yule mtu aende akapate pale. Leo hii ni vigumu sana. Mwingine anasema mimi nimekosa, kwa nini nimepate? Wacha nimzidi, nimtangulie. Lakini kumbe inawezekana kabisa kupitia yeye kuingia kwenye ajira ile, anaweza kupata connection kubwa zaidi, ukashikwa mkono, ukajikuta umepenya. Nataka nikwambie rafiki ambao unasikia habari njema hii ya kwamba Mungu hutumia watu. Kubali Mungu akutumie, utaona Mungu akisema na watu watumike kwa habari ya maisha yako. Uliposikia habari njema hii, nataka niombe kwa ajili yako. Umepita kwenye mazingira magumu, umepita kwenye changamoto mbalimbali, uchumi wako umeyumba, Biashara zako zimeyumba, afya yako imezorota, haujapata watoto, nataka watoto. Umehitaji watoto wako wasome, wamesoma sana, hawajapata kitu. Inawezekana umekuwa na watoto, wamekuwa na elimu kubwa, hata kukukumbuka hawakumbuki. Liko jambo fulani unalia machozi kwa ajili ya hilo. Leo hii nataka nikuongoze ombi hili, na kupitia ombi hili utafungua maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema hii, sasa ninakuja kwako, natubu dhambi na makosa, naomba unisamehe kila mahali ambapo nilitamani wengine waanguke ili mimi niinuke. Sasa ninatubu, naomba rehema Bwana. Kuanzia siku ya leo, nipe moyo wa kweli wa kuwaombea wengine waweze kufanikiwa, waweze kuinuka. Ninaamini ya kwamba kupitia neno lako hili, kama wao wanavyoenda kuinuka, ndivyo ninavyoenda kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Kama vile wanavyotoka kwenye mazingira magumu walionayo, ndivyo ninavyoenda kutoka kwenye mazingira magumu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenipenda ukaleta injili hii ili mimi niliyesikia habari hii nikapate kuponywa na kuokolewa katika jina la Yesu. Amen. Majina yangu naitwa Apostle Daniel Kakoa ama Meja Jenerali wa Jeshi la Ufalme wa Mungu, wengine wanaita Fire Prayer. Mungu akubariki sana. Andika namba hizo ambazo zinapita kwenye skrini yako hapo. Unapoona namba hizo zinazopita kwenye skrini yako, andika namba hiyo, email hiyo, unaweza kunipigia simu, nitakuhudumia. Na Mungu akubariki sana. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, naachilia upako wa neema na fadhili na kibali juu ya mama huyu, juu ya baba huyu. Yeye anaomba kazi, ukampe kazi. Yeye anahitaji mpenyo, ukampe mpenyo. Natangaza fadhili za kufunguliwa na kibali maradufu katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia ukuu wako ndani yake. Umesema katika Zaburi 107 ule mstari wa 20, ukasema ulituma neno kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao. Nami kwa mamlaka ulionipa jioni ya leo, ninalituma neno lako kumponya, kumtoa katika maangamizo ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Declare ushindi huo kwa kusema amen. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. Amen. Amen. Amen.